Onyesho lililopita kwenye Walimwengu.
Kaachika. Zuena ameachika. Na siku zote huwezi kuingilia maamuzi ya mtu.
Jamani, maamuzi gani kukutia nuksi?
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo kwa Bisiaba.
Ah, Majalo. Acha kunektia bwana. Konta kuniambia wewe hujiba pesa.
Ackson, niamini basi. Mimi sijai kuiba pesa pale ofisini.
Hawa ndio walimwengu, hawa ndio walimwengu, hawa ndio walimwengu, hawa ndio. Hawa ndio walimwengu, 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 hawa ndio walimwengu.
Ah, Lomi.
Aisee, poa, niambie ndevu.
Da, fresh ndugu yangu, niambie. Ah, wewe ndo Lomi naye kujua? Lomi, mbona umeisha rafiki yangu, umekonda, umekonga hatari mno. Nini kimekukuta rafiki yangu?
Unajua ndevu, ukiambiwa kwa yaone, mimi nilijua tutaona majumba mazuri pamoja na magari. Lakini maisha yana changamoto sana.
Ah. Yaani huwezi amini unatokea kule. Navuta yule nani, mbona kama namjua, mzee gani yule? Yaani unafika pale rafiki yangu ndo nakuona Lomi, Lomi umeisha. Lomi umekutana na kitu gani cha maisha? Uko sawa lakini Lomi?
Ni kweli bana, lakini ni changamoto tu za dunia.
Hebu tia namba yako kwanza hapa. Ah, kumbe namba hujabadilisha?
Sijabadilisha.
Basi poa.
Hapo haina ndevu.
Ah. Bari.
Fresh.
Mzigo wetu bwana.
Asante. Samahani.
Ah, mimi ndio nitakuwa niombe msamaha kwa sababu nilileta nje ya muda.
Hapana. Wala hujaleta nje ya muda. Si unajua biashara yenyewe inakuwa nafanya asubuhi. Nimekuja wakati mwafaka. Sawa. Ngoja nieleweke na kitu.
Sawa.
Oho, Sambi.
Poa.
Vipi?
Poa.
Basi wacha nikusindikize.
Sawa.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Basi.
Sawa. Ah. Nilie.
Vipi?
Safi.
Kwema.
Suri. Tupeni habari za hapa.
Safi, karibu.
Kodi ya kwanza kwanza ninakumbuka.
Ya nini hiyo?
Ama kweli una mambo mengi kama pilau. Hakushasahau kama mnichukua mie mbogayo.
Yangu. We acha tu. Sina kabisa kichwani mwangu, maana humu kichwani humu kuna mambo
Sasa uko na mambo kibao. Mawili utajikondesha au utazeeka mapema. Lakini kwa hivyo ulivyo wewe, uzeeki wala hukonde. Maana kila ukikaa nawiri tu. Wakati ukwenu naona wazidi tu. Haya. Halafu nyingine naona mwako mkwa bekari, naona vangu moshi tu. Wapikani?
Jamani, si tunapika tu chakula cha kawaida.
Ah, basi sawa, lakini naona mwenzangu kunenipa vibaya. Sasa hivi naona wameremeta tu. Kwa sababu jamaa hakusumbui huko kwenu. Haya, hamuna kazi yote nikaja nikakusaidia kasaidia kama kukuna nazi, kuchujia.
Hamna bana, si unaona kuni zenyewe hizi ndogo ndogo, sio hata za kuchanja.
Wakati wangu wa kujiachia. Au sio? Lakini basi haya, hamna shida, mimi bora nikuachie mbele zako.
Sawa, au kuna zaidi?
Ah, ni kwa zaidi tena. Sina wewe tu. Kama vipo hata uko naambia kuchanjia kuni korja tatu. Mimi kwa wewe niko fresh. Niko fresh.
Hamna bana, si unaona kuni zenyewe hizi ndogo ndogo, sio hata za kuchanja.
Basi sawa, hamna shida. Kuna kini tuma tuma, lakini mumu wako ndani kakusaidia kukuna nazi. Yaani mimi naenda kukukubali wewe, lakini ndio unikubali tu wewe.
Basi kama hamna zaidi, wacha mimi nikaendelea na pilika zangu.
Haya bwana.
Karibu tena.
Tumke ukimpata huyu. Hey. Mweka ndani huyu lazima hatibu aseme.
Oa, Kimwenge. Samahani kidogo. Njoo mara moja mwanangu. Haya vipi?
Safi tu.
Sasa nakuona pale. Vipi? Shemeji nini?
Ah, yule Zuena.
Ehe, vipi ndo namchukua?
Ndampeleka.
Namaanisha shemeji, yani pengine shemeji yangu kwako.
Ah, ka jamaa yangu mimi yule ni rafiki yangu yule. Mimi na yeye pete na kidole.
Wow, sasa sikiliza mwanangu. Mimi nina mchongo nataka nikupe. Unajua yule mtoto mimi namkubali chini. Yaani hakuna mwanamke namkubali kama Zuena. Sasa kwa kuwa wewe rafiki yako umesema rafiki yako pete na kidole. Naomba uwe kuwadi wangu mwanangu.
Kwa hiyo mimi nikakutongozee.
Yes, yani kule ukifika unanipamba tu, yani unanipa, unampa yale maneno mazuri mazuri kuhusu mimi, una ndama, si ndama yuko hivi. Yani mradi hata kama mambo sinayo, wewe mpe tu.
Ah, jamaa wangu utakuwa ni ukuadi kwangu mie.
Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo nikakupambe mie. Hawe huwezi ukajipamba mwenyewe.
Issue iko vipi? Yaani wewe kwa kuwa ushakuwa na ukaribu naye, mimi bado nipambe mwanangu, mimi hata kukutoa nitakutoa.
Wewe mwana mwenzangu wewe.
Sikiliza. Yaani huu ni mwanzo tu. Yaani hapa tunaanza. Kisanga utakiona mbele. Zuia hii.
Hashara nye 2000.
Ah, sio mshahara babu, mwanzo tu. Wewe mwenyewe utakubali show, utakubali show.
Wanapokuambia Swahili kusaka. Ndio 2000. Tukoze kutukuze mwanamke mwenye kushinda. Ah, haya bwana.
Basi poa mwanangu, fanya hivyo. Oya mwanangu, ishi kitiki na kujengea na nyumba wewe mshikaji wangu.
Kaka. Kaka, mimi kulikuwa kuna kitu nitaka nikuombe.
Aha. Kitu gani?
Nilikuwa na rafiki yangu amefukuzwa kazi ghafla tu na bosi wake, na kwa yeye ndo anategemewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ale kazini kwako umuweke,
Sikiliza. Sasa kidogo. Kwa sababu kweli na watu wenye waajiri, kweli na kazi kwamba watu ni waajiri. Fahamu? Eh, ya. Kuna vitu vingine si vya hafla hafla je. Kwa sababu sehemu yote panavoga ujue hapa na usafiti. Unafahamu? Sasa mvumilia kidogo. Nitarudi tunajipanga.
lakini
Ngoja usiwe na shombo.
so nisiwe na haraka.
Sikiliza kidogo. Wewe acha niende nirudi kuzungumza zaidi. Kwa sababu kuna vitu vingine si vya hafla hafla je unavyosema. Je, tupange vyema tuchaelewana. Wewe nende rudi. Sawa?
Mimi una kelele sana ya mwanamke, si ndio? Yaani wewe ni mtu wa kusaidia watu, si ndio? Unapenda kusaidia wewe? Jiangalie, mdomo wako utakuponza ukiendelea tena, ukiendelea tena, inshallah utabakiwa.
Hawa ndio walimwengu, hawa ndio walimwengu.
Basi wacha nikusindikize.
Sawa.
Kwani wakuona
Sawa.
Poa.
Vipi?
Poa.
Basi wacha na tusimsikize.
Sawa.
Kwani ukuona damu?
Sawa.
Ah, unajua kuonjesha mahindi Masika.
Samahani, nilikuwa namalizia kazi.
Oh, wewe. Vibaya bwana hivi. Aha. Niambie sasa, maana nilikuwa nina shauku kweli kweli hapa.
Kuhusu ule mpango wetu wa kazi tayari.
Oh. Masika, acha utani wako basi.
Majalo, ina maana uniamini au?
Ah, acha utani bwana.
Yule mimi kakangu mwenyewe nimeongea naye na kanambia kesho asubuhi nikukutanishe naye kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Ah, yani kiukweli mimi niseme tu asante sana Masika kwa sababu hichi kipindi ambacho sina kazi niliteseka sana.
Usijali mpenzi, tuko pamoja. Lakini unajua nahofia sana kuhusu Mwantumu kwa sababu umeniambia niache kiherehere na naogopa usije wema wangu ukaja ukaniponza.
Masika, mimi nikutoe tu hofu. Achana na Mwatumu. Hawezi kufanya kitu chochote kile. Kwa sababu siku zote walimwengu wako tayari kuona uwezo wao wanakosa ili wao wapate. Kwa hiyo ondoa hofu mpenzi, sawa?
Haya, basi naenda kumalizia kazi.
Sawa.
Kwaheri.
Zuena. Hey. Vipi habari?
Poa.
Zuena, naona hata kusema. Natumwa. Naona haya. Na ule atindama.
Naona unacheka tu kama chizi kaona jaa jipya.
Si tunashangaa.
Sasa useme, hebu funguka kutuma nini?
Eti akupenda. Ati akupenda. Ha, ugonjwa wote ule ati watu ukampenda yule. Yule mpumbavu yule. Mimi mwenyewe huwa nacheka sana hapo. Haki ya Mungu. Na ufikiria sasa huyu Zuena akampenda yule ndama. Hati anaambia akupenda.
Sawa, nimekusikia. Mwambie aje mwenyewe.
Sasa kuna mkubalia?
Nimekwambia hivi, nimekusikia. Mwambie aje mwenyewe. Swala la kukubali na kukataa hiyo ni juu yangu.
Ila usije ukampenda mpumbavu yule. Maana yule anavyoonekana yule apenda twake kama nguo yule. Abadilisha hii na hii. Ehe. Usije ukampenda ntungi. Kunisikia?
Wewe umetumwa uje kusema kwamba ananipenda, umetumwa uje kusema kwamba nisimpende, ama umetumwa kitu gani? Mbona sikuelewi?
Unashangaa. Sasa hakuna jingine vipi?
Ni hilo tu au kuna zaidi?
Kushapigwa ndani?
Shondoka. Ila nampenda sana mimi mtunge huyu. Lakini mie kumwambia nashindwa. Anaweza kukutongozea? Naweza. Kwa nini napata ujasiri huu? Halafu mimi nashindwa.
Yajayo wenye walimwengu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahor Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Awali yote tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wa Jamaica Studio kwa kuendelea kufuatilia tamthilia zetu, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia tamthilia yetu mpya ambayo inajulikana Walimwengu. Siku zote bora walinyama kuliko walimwengu, na hawa ndio walimwengu. Kitu kizuri ni kwamba tunaona maoni yenu, tunapenda, na sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapenda kuona support zenu zinaendelea kwa kasi, lakini pia wana Jamaica Studio tumwandalia grupu kwa mashabiki wetu wa Jamaica Studio. So cha kufanya kupitia namba ambazo unaziona hapo, tutafute WhatsApp, tukuunge kwenye group letu la Jamaica Studio, tupate kushare mawazo tofauti tofauti, lakini pia upate movie tofauti ambazo tunashare kila leo. Jamaica Studio tunawapenda sana zaidi ya sana. One love.
Kila binadamu watupitia mitihani, Mola aloiandika kwetu. Haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu. Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh. Tambua mja, oh, ndo mtihani wako. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Usikupoteze dira, ugumu wa maisha. Imani iweke imara, kuwa yatakwisha. Mitihani ni ishara, Mola kuonesha yapite kama maskhara.